Yaani kama ikitokea nimeenda yule mtoto akakubali, ese nitadundika. Je, kama nikimgongea akanikataria, si itakuwa aibu na ataniona kama na tabia mbaya? Acha nimlani shetani, nirudi nikapumzishe komwe.
Secret pain, secret pain, secret pain, secret pain.
Abi, asante sana kwa kuifanya siku yangu ya jana kuwa siku nzuri sana. Kiukweli nilikuwa nimeboeka na sidhani hata kama siku ingepita salama kama ningekuwa mwenyewe.
Usijali, ni wajibu wangu kama mwanaume kuhakikisha mwanamke kama wewe anapata furaha pindi anapokuwa off mood.
Ah, sorry. Naweza nikakuuliza jambo?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Ah, una mpenzi?
Moyoni na feel nahisi kama na wivu najua, au labda na sababu ya kunipa adhabu na niumbua.
Hapana.
Hey. Ah.
Basi sawa, mimi nikuache niwahi zangu kazini. Tukipata muda tutawasiliana.
Okay, kazi njema.
Alafu naweza kumwambia Tash kuwa jana ulilala nyumbani kwangu.
Ah, no, wala hahitaji. Nitaongea naye mwenyewe.
Okay, nikutakie siku njema.
Kwako pia.
Oh. Ah. Yeah. Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe, mvumilivu na changamoto, baby dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe, tupae kama mwewe juu angani, mimi nakupenda usije ukaniacha mwenyewe, haya mapenzi yakaniandama.
Wewe unahisi labda kuna jambo lolote ambalo litakuwa linaendelea juu ya Abi?
Sina uhakika na hilo, ila nao inanipa mashaka sana. Kwa nini nao amebadilika? Yaani hata muda wa kuongea na mimi hana. Just imagine wifi, hata ikifika usiku anashindwa hata kunipigia na kunitakia usiku mwema.
Sawa.
Mimi nitajaribu kuongea naye na majibu atakayonijibu nitakujibu pia.
Sawa wifi, ila kumbuka nakutegemea sana katika hili.
Usijali wifi yangu, kuwa na amani pia, jiamini uko peke yako bwana.
Wewe nipe tu moyo, wakati naona kipepeo wangu anakaribia kupeperushwa.
Oh, Shem. Naona leo umeamua kunifumania nyumbani kwako, sio?
Kabisa. Nataka kujua upo na nani hapa.
Sasa nitakuwa na nani kama sio na wewe mwanamke nimpendaye?
Vipi? Huyu mtu hayupo au?
Ya, nahisi ipo hivyo. Maana nimefika muda mrefu sana na dalili zinaonyesha kabisa huyu mtu hayupo. Na kibaya zaidi simu zangu hashiki.
Sema, hiyo ndio tabia ya rafiki yako. Tena imekuwa ni vyema tulivyoonana, ili angalau unijuze. Nataka uniambie, hivi mnakuwaga bize kiasi gani huko kazini kwenu, kiasi kwamba mnasahau mpaka wapenzi wenu?
Shem, kwa upande wa kuwa busy kikazi, hiyo ni kweli kabisa. Ila mimi nilikuwa naomba utuvumilie kwa kipindi hichi kazi zinapokuwa nyingi ofisini. Ila soon tu mume atakuwa free.
Unamtetea tu rafiki yako, ila kiukweli uvumilivu umenishinda. Ni bora tu ni move on. Siwezi kuendelea kuwa katika mahusiano ambayo sijui hata anahusiana na nini.
Hapana Shem, usiwe hivyo. Vipi, tunaweza kutoka labda tukakaa sehemu tukazungumza zaidi?
Okay.
Nimekuja hapa kwa swala moja tu Abi. Ni kuhusu mahusiano yako kati yako wewe na Tania. Hivi ni nini kinaendelea?
Yaani inaendelea kivipi? Mbona sijakuelewa?
Jana Tania alikuja kwangu na amelalamika mambo kibao kukuhusu. Nitaka kuyapa nafasi na kuyajibu kwa haraka. Hivyo nikaona ni bora nikufuate kaka Abi ili uniambie una mpango gani juu ya yule mtoto wa watu.
Yule binti ni mapepe sana, na kama nikisema niende vile anataka yeye, kwa sababu ya kumsikiliza, mambo yangu mengi yatakwama. So achana naye.
Kwa hiyo kaka Abi, sitaki kuingilia mambo yenu, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Unajua nini dada? Tania ni mwanamke ambaye anapenda muda wote tuwe pamoja, kama kumbikumbi vile, na tukiwa pamoja hakuna jambo lolote lile ambalo tunaweza kufanya, ni zaidi ya kupotezeana muda.
Naweza nikakuuliza swali?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Mpango wako umefikia wapi juu ya kumuoa Tania?
Jamani, mbona moyo wangu unateseka kiasi hiki? Lakini najihisi kabisa nampenda Abi. Lakini hapa haiwezekani kumpenda. Yule ni shemeji yangu. Ana sifa zote za kuwa mwanaume yule ninayempenda. Anajali, handsome. Na vipi kama nikimwambia hisia zangu na akazikataa? Si nitakuwa nimedhalilika mimi? Nitaonekana kama muhuni, sababu mimi ni mwanamke wa rafiki yake.
Lakini moyo wangu umetokea kumpenda kuliko hata vile ninavyompenda Tashi. Tashi na Abi. Tashi anajali kiasi chake, ananitimizia kila kitu nachohitaji, pesa na kadhalika. Lakini kwa Abi iko tofauti. Yeye anafanya kile kitu hisia za moyo wangu zinapenda. Oh, mbona nachanganyikiwa sasa? Lazima nifanye maamuzi. Lazima nimwambie Abi.
Hey, ah, nashindwa kuamini macho yangu.
Nadhani kwa leo panatosha kuishia hapa. Nikuache basi.
Jamani, tungeingia tu ndani ukapata hata glasi ya maji ya kunywa tu.
Asante Shemu. Wakati mwingine nitakuwa mgeni wenu rasmi. Ila kwa leo imekuwa kama dharura tu.
Okay, nikutakie safari njema.
Asante. Nawe ubaki salama.
Sami,
Hey, ah,
asante kwa ukarimu wako.
Usijali.
oh, ah, yeah. Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe, mvumilivu na changamoto, baby dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe, tupae kama mwewe juu angani, mimi nakupenda usije ukaniacha mwenyewe, haya mapenzi yakaniandama.
Naona leo umeamua kunisurprise kweli. Kuna usalama kweli?
Ndiyo Abi, usalama upo, ila kidogo sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Abi, samahani sana kwa kile ambacho moyo wangu utaenda kuongea juu yako. Najua nitakukosea, lakini sina jinsi. Abi, moyo wangu umeshindwa kabisa kuvumilia. Hisia zangu zinazidi kuwa kali kila itwapo leo. Abi, nakupenda sana. Tena nakupenda kuliko hata wewe nakupenda wenyewe.
Shemeji, hivi unakielewa hicho unachokiongea kweli?
Kwa 100% naelewa, na sio kuelewa tu, bali ninamaanisha kile ambacho nakisema. Abi, umekuwa ni mtu ambaye unajali sana hisia zangu kuliko hata huyo rafiki yako. Every time Tashi yuko busy, umenionyesha thamani. Sasa kwa nini nisikukabidhi moyo wangu? Tafadhali sana Abi, nakupenda.
Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa
Tafadhali lipokee ombi langu.
wewe, mvumilivu na changamoto, baby dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na
Hapana Maina, iko kitu kwangu itakuwa ngumu kwa sababu namuheshimu sana rafiki yangu, na isitoshe nilifanya vyote hivyo kwa sababu wewe ni shemeji yangu, hakuna kingine cha ziada.
Naelewa tena, nakuelewa sana tu Abi. Unachotakiwa kujua kwa sasa, tayari ushauteka moyo wangu. Tafadhali usifanye hisia zangu zikapata maumivu kwa kukanyaga kanyaga baada ya kutelekezwa. Nakupenda sana.
Mapenzi yamepamba moto hadi nahisi kama ndoto, wewe wangu pembeni wa kunipa joto ni wewe. Mvumilivu na changamoto, baby, dunia ni mapito, sio penda tusonge mimi na wewe, tupae kama mwewe juu angani, mimi nakupenda, usije ukaniacha mwenyewe, haya mapenzi